Karibuni tena wasikilizaji wetu wa AWR Radio, lakini pia tunawakaribisha watu wote mlioko Mashati katika kipindi chetu maridhawa kabisa cha afya, na tunaendelea. Tumekusudia katika juma zima hili na sehemu katika juma lijalo tuzungumzie habari ya kinga ya mwili na namna ya kuiboresha, na ndio maana jana nilieleza namna ambavyo tunaweza tukalinda kinga ya mwili, kwa sababu ndio kitu cha muhimu sana katika maisha yako, na usipoilinda kinga ya mwili utakufa kabla ya wakati. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa katika kitabu cha Hosea. Kwa sababu hiyo, jana nilieleza vitu vya msingi sana kwamba ili kuweza kuboresha kinga ya mwili lazima uelewe mzunguko wa mwili wako unavyofanya kazi, na tuliona kwamba katika yale masaa ya asubuhi mwili wako huanza kazi ya kutoa taka mwilini kuanzia saa 10 alfajiri mpaka saa 6 mchana. Alafu saa 6 mchana mwili wako unakuwa tayari kupokea chakula kwa ajili ya kujenga na kuupa mwili nguvu mpaka saa 2 usiku. Saa 2 usiku mwili wako unakwenda likizo ambayo ni ya kuripea chakula chote kilicholiwa kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku kinakuwa kinachakatwa usiku huo, na yale makapi yanatoka alfajiri. Ndio maana nilisema taka mwili zote kwa wingi sana zinatoka asubuhi na zinasaidiwa na chakula utakachokula wakati wa asubuhi. Nilisema kama unaweza asubuhi usichanganye chakula chochote chenye jamii ya wanga au protini asubuhi, kwa kuwa mwili unajielekeza katika kuusafisha mwili. Wakati wa asubuhi ndio muda wa kuitengeneza kinga yako ya mwili na kuondoa zile kemikali zururaji zilizoko mwilini, free radicals, lakini kuondoa vimelea mbalimbali ambavyo vinasababisha magonjwa kama bakteria, virusi na fungus. Kwa hiyo usaidie mwili wako wakati huo, usile kitu chochote cha wanga au protini. Jitahidi kula matunda yanayopatikana. Kama ni wakati wa maparachichi, unaweza ukachukua parachichi mbili, ukachukua na maembe na matunda yale ambayo yako katika sehemu yako, ule mpaka ushibe, wala usiogope. Ikifika saa 6 ndio ukamate ugali, na wakati wa saa 6 kama nilivyoelekeza jana, ili kulinda kinga yako ya mwili, usile ugali pamoja na nyama. Wakati huo ni wakati wa kula ugali na jamii ya mboga za majani au kunde kunde ambazo zitakusaidia katika kuupa mwili wako nguvu na kuujenga. Lakini wakati kabla ya saa 2, kwa sababu ikishafika saa 2 ukila, mwili hauwezi kufanyia kazi hicho kitu, ni sawa umeingiza pombe katika mwili wako. Kwa hiyo kwanza kabla haijafika saa 2, saa 1 mpaka saa 1 mpaka saa 1 na dakika 59 hivi, au saa 12, saa 1 kabla ya kufika saa 2, hakikisha unakula chakula ambacho sasa kinaweza kikawa na mazao ya nyama. Kwa nini unakula nyama wakati huo? Ni kwa sababu nyama inachukua muda mrefu sana kumeng'enywa, zaidi ya masaa 72. Kwa hiyo inapokuwa inaendelea kukaa mwilini mwako inameng'enywa taratibu, na usichanganye nyama na wanga. Tulisema kwamba kuna compound ambazo zinafanya kazi ya mmeng'enyo. Nyama inameng'enywa na asidi au tindikali, lakini wanga unameng'enywa na vyakula vyenye alkaline ambavyo sasa unapokuwa unavila vinakusaidia. Kwa hiyo ukiweka wanga alafu ukachukua tena, umekula labda ugali alafu ukachukua nyama, unaleta reaction ya acid pamoja na alkaline. Ukichanganya hivyo vitu viwili katika mwili wako, unatengeneza kitu ambacho ni neutral, ambacho hakina tena nguvu ya kuzalisha. Kwa hiyo utakuwa umekula ladha nzuri katika mdomo wako, Lakini mwili wako utakuwa haujapokea kirutubisho chochote. Kwa hiyo nyama wakati wa jioni iliwe na mboga za majani, ugali ulio na maharage na jamii ya maharage na mboga za majani. Usichanganye ugali na nyama wakati wa mchana. Asubuhi jitahidi sana kula mboga za majani pamoja na matunda mabichi yenye rangi mbalimbali ili kuweka virutubishi kwa ajili ya kuusafisha mwili wako. Ikiwa hauwezi kabisa kufanya hayo mambo ambayo nimekuambia, basi asubuhi kabla ujala chochote, kwa sababu tumezoea kunywa chai ambayo pia haitusaidii wakati wa asubuhi, basi kabla hujafikia huo mlo wako wa chai, angalau nusu saa kabla au saa moja, jitahidi kula matunda, uyajaze kwenye bakuli. Chukua tikiti maji, weka parachichi hapo, weka ndizi, vitu vyote hivyo weka pamoja, kula. Hivyo vitakusaidia kumeng'enya chakula utakachokuwa umekila, kwa sababu unapotanguliza matunda umeweka vitu ambavyo vinakusaidia kuyeyusha na kumeng'enya hicho chakula, kukiingiza katika mfumo wa damu, kisha kwenda kuilisha seli. Na miongoni mwa seli zinazoenda kulishwa wakati huu ni seli ambazo ni za kinga ya mwili, ambapo zinapopokea zinapata nguvu ya kupambana na maradhi. Kwa hiyo kama huwezi kuacha kunywa chai kabisa, na kama hujazoea kula matunda tu asubuhi, basi unaweza ukayatanguliza, alafu muda ukienda ndipo ule hicho chakula utakuwa umekisaidia. Kuna watu tunawaona ambao wamefundishwa mambo ya afya, ukimletea chakula anaanza kula kwanza matunda ndipo anakula chakula. Kwa nini? Kile chakula kimepikwa na hivyo kimeondoa virutubisho vyote, vimekufa kwa lile joto, na hakitameng'enywa, kitaingia katika mwili na kitatoka hivyo bila kufanya kazi. Hivyo lazima utangulize yale matunda ambayo yanakwenda kumeng'enya kile chakula kiweze kufanya kazi. Hilo lilikuwa ni somo la jana ambalo ninatumai lilikubariki katika hali hiyo, nikikwambia namna ambavyo unaweza ukapangilia chakula chako. Asubuhi ni muda wa matunda yenye rangi tofauti tofauti yanayotengeneza antioxidant ambazo zinakwenda kupambana na vimelea pamoja na free radicals kwenye mwili wako. Lakini mchana ni muda wa kula vyakula ambavyo vinaongeza nguvu mwilini. Hapo tutakula wali, tutakula ugali, tutakula na hivyo vingine vyote, lakini wali sio issue sana, unaweza ukauacha. Unapaswa pia ujitahidi kula kama ni ugali, ugali uwe ni ule wenye rangi, kwa maana kwamba kama ni mtama, ulezi uchanganywe humo ndani, lakini mahindi yako yawe hayajakobolewa, kwa sababu hata ndani yake kuna aina fulani utazipata za virutubisho zitakazokusaidia. Huo ni wakati wa mchana. Nyama isiliwe asubuhi wala mchana, nyama iliwe usiku kwa ajili ya kuchakatwa usiku huo. Na kama hutaelewa jambo hili, utabaki unalalamika na maumivu ya mwili. Leo tu nilikuwa nafanya utafiti kwa nini Wajapani wengi hawafi katika umri mdogo. Wajapani wanakufa wakiwa na miaka 105 mpaka 120, ni kwa sababu wanakula vyakula vibichi, na vyakula vibichi vina hizo compound zote ambazo zinatengeneza kinga ya mwili kuwa salama kabisa. Na kwa sababu hiyo ninaomba sasa ufuatane nami. Nilikwambia tutakwenda tu systematic kidogo kidogo. Nitakapokomea kwa sababu ya muda, kesho tutaendelea kutoka hapo. Bado ninaendelea kuongelea vitu ambavyo vinaboresha kinga ya mwili. Sasa leo ninataka tuzungumzie kidogo jinsi ambavyo seli hizi ambazo zinalinda kinga ya mwili au zinasaidia kinga ya mwili zinavyoweza kulindwa kutokana na aina ya mafuta tunayoyatumia katika vyakula vyetu. Tuna aina mbili za mafuta tunayotumia, lakini sisi tuliopo mazingira haya na katika maduka tulionayo, aina ya mafuta tunayotumia ni moja ambayo yana omega 6. Mafuta yenye omega 6 ni mafuta ya mbegu ambayo kwa bahati mbaya yakikaangwa au yakiingizwa kwenye moto kwa kuchemshwa yenyewe yanakufa, na yanapokufa, unapoyala yanakwenda Kusambazwa katika sehemu mbalimbali za mwili na yanakwenda moja kwa moja katika seli zile za kinga ya mwili ambazo sasa sehemu ya hayo mafuta yanafanya kazi mbalimbali mwilini, lakini mafuta tunayokula yanatusaidia sana kukinga mwili kama tutayala kama inavyotakiwa, lakini tukiyakosea yanabadilisha zile seli ndani ya mwili na matokeo yake zinakufa, na zinapokuwa nyingi na haujakula vyakula vya kuzitoa hizo seli zilizokufa, ambavyo vyakula hivyo vingi ni yale matunda na mboga mboga nilizokuambia. Kinachotokea, zile seli zikipokea hayo mafuta yaliyokufa zinashindwa kusafirisha umeme katika seli nyingine ili mwili uwe na mawasiliano, na seli zinapokosa umeme zinakufa. Zikishakufa zikibaki mwilini zinakuwa mzigo. Zisipotolewa, kinachotokea kikubwa kuliko vyote ni kwamba zinageuka, aidha zikuletee saratani au zilete madhara mengine katika mwili. Kwa hiyo ninataka nijikite zaidi kwenye aina ya mafuta, namna ambavyo tunaweza tukayatumia mafuta hayo na jinsi yanavyoweza kutusaidia. Lakini kabla ya kuyasema hayo, ninaomba tuangalie vitu vya msingi kwamba kinga ya mwili inasaidiwa na seli ambazo zinapambana na maradhi. Na tuna magonjwa katika ulimwengu huu, lakini ukiyakusanya magonjwa yote katika ulimwengu tulionao, unaweza ukayaweka katika makundi mawili. Magonjwa yote yanayosumbua watu, magonjwa yote yanayowaua watu wakiwa mahospitalini, yanaweza yakawekwa katika makundi mawili. Na ili kwamba mwili wako ulindwe dhidi ya haya magonjwa, unatakiwa uhakikishe umelinda kinga ya mwili kwa kuzisaidia hizo seli ambazo zinalinda mwili wako, kuzipa chakula sahihi na mafuta sahihi ili ziweze kuwa imara. Sasa makundi ya magonjwa tulionayo, kuna aina ya magonjwa ambayo yanaitwa chronic disease na kuna mengine yanaitwa acute disease. Chronic disease ni magonjwa sugu ambayo mtu anaweza akatembea nayo kwa muda mrefu kama kisukari, magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo. Lakini acute disease ni yale magonjwa ambayo umelala leo ni mzima, asubuhi unaamka ni mgonjwa kabisa. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili tunayaita ni magonjwa makali. Haya magonjwa makali haya ndiyo yanayoshambulia mtu ambaye kinga yake ni ndogo au kinga yake iko chini. Mtu wa namna hii akiwa na kinga dhaifu anashambuliwa sana na acute disease, mafua, UTI ambazo haziishi. Unaweza ukashangaa mara leo amepima malaria, kesho yuko kwenye dozi. Mwili umekuwa dhaifu kwa sababu kinga ya mwili iko dhaifu, na hivyo wale vimelea wanapoingia wanaleta magonjwa mara moja. Sasa ili kujikinga na magonjwa haya unahitaji kinga ya mwili iliyo imara. Magonjwa sugu ni yale yanayodumu na mtu kwa muda mrefu kama nilivyokwisha kueleza, kisukari, maradhi ya moyo na kadhalika. Lakini magonjwa makali ni yale yanayotokea kwa haraka kutokana na mashambulizi ya vimelea vya magonjwa kama vile bakteria, virus, protozoa na vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo wale wadudu wanaposhambulia mwili wakaukuta kinga ni dhaifu kutokana na vyakula unavyokula, unajikuta kila wakati wewe ni mgonjwa wa hospitali. Unashangaa kuna wanadamu wengine wanaishi ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili hajawahi kwenda hospitali, lakini wewe una foleni hospitalini kila siku. Jiulize na ujitafakari unapofikia hatua kama hii, uangalie ni wapi uliko haribu kinga ya mwili. Na ndio maana nimesema katika maeneo ya mashati na wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kupitia redio hii ya AWR Tanzania, tunawaambia wajaribu kuwa makini katika kinga zao, na tumejielekeza katika kuelezea jinsi ambavyo kinga zikiharibiwa zinaleta madhara makubwa, lakini sisi wenyewe tuna uwezo wa kuziboresha, alafu zenyewe zinauponya mwili. Kuna kitu ambacho nataka tukizungumze kwamba swala la mwili kujiponya hilo ni jambo la Mungu, lakini ugonjwa unapoingia tunachoweza kufanya sisi ni kutibu. Unapoutibu mwili unaupa dawa, Lakini ule mfumo wa kinga ndani unapokuwa unaoperate ndio unafanya uponyaji. Huo mfumo ni zawadi tuliopewa na Mungu. Lakini kingine ambacho kinastahili kuangaliwa hapo si huo mfumo, bali ni nini unaupa mwili ili uende ukausaidie ule mfumo ambao unafanya kazi katika mwili wako kama kinga. Hivyo ili kujikinga na magonjwa haya makali ambayo yanaitwa acute disease, ni muhimu ukajenga kinga ya mwili. Na leo nataka kujielekeza zaidi katika haya magonjwa makali. Kinga ya mwili hujengwa na seli zilizo hai, zinaishi na zinakula, zilizopo katika mwili wa mwanadamu, ambazo zinafanya kazi kama jeshi kupambana na magonjwa. Ili jeshi lako liwe kamili, lazima ujue namna ya kulitunza na kuliimarisha kwa kuwa hizi seli zinahitaji chakula sahihi ili zifanye kazi yake vizuri. Pamoja na seli hizo, wapo bakteria wanaoitwa normoflora ambao husaidia sana kuimarisha kinga ya mwili. Kwa hiyo kuna zile seli zinazoimarisha kinga ya mwili na kuna bakteria rafiki katika mwili wanaosaidia kuboresha kinga ya mwili. 70% ya kinga ya mwili wako imejengwa na hawa bakteria ambao wanaitwa normoflora, ambao tutawazungumzia siku ya kesho, na tutazungumzia ni chakula gani tunaweza kula ili kwamba tuweze kuwadumisha hawa bakteria rafiki katika mwili, sio wale wabaya, hawa ni wale bakteria rafiki. Shida namba moja, hawa bakteria tunadhoofisha kinga ya mwili kwa sababu wenyewe wanaipandisha kinga ya mwili, lakini mtu anapougua, tumekuwa madaktari wazuri sana. Unajua dawa zote, amoxicillin unazijua, doxy unajua, unaweka. Na unapoweka antibiotic katika mwili wako inaenda kushambulia bakteria, haichagui mzuri au mbaya. Kwa hiyo inapiga wale wanaokuletea maradhi na inapiga wale ambao ni bakteria wazuri katika maisha yako. Na unapokuwa umewapiga hao, kinachotokea kwa uzuri kabisa, unapokuwa umewapiga hao bakteria, kinachotokea katika maisha yako ni kwamba kinga ya mwili inashuka. Hivyo sio vizuri kukimbilia vidonge, ni vizuri kuangalia ni chakula gani ule ili kiweze kuimarisha kinga yako ya mwili. Kesho tutaendelea kuangalia zaidi hawa bakteria wanaoitwa normoflora na jinsi ambavyo tunaweza tukaangalia pia hawa hizi seli ambazo zinatusaidia katika kinga ya mwili. Kumbuka bado hatujatoka kwenye mada ile ya mafuta ambayo yanaharibu seli ambazo zinajenga miili yetu. Kesho tutaendelea. Wapendwa wasikilizaji wetu, baada ya kufika hapo, ninaomba sasa tuweze kuahirisha kipindi hiki kwa ombi na kupisha kipindi kingine kinachofuata. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru wewe ambaye ni Mungu wa pekee. Umetuwezesha kusimama katika eneo hili ili kwamba tuweze kuyasema maneno haya kwa ajili ya usalama wa afya za watu wako wa Mashati na wasikilizaji wetu wa AWR Radio, lakini pia waweze kuchagua mtindo wa maisha ulio sahihi watakaoishi ili waweze kuishi maisha marefu na kukutumikia, kwa kuwa ulituumba ili tukutumikie. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.